Lofty.
Asante Elvis Kosgei kwa taarifa yako hiyo. Na tukisalia katika swala hilo la rasilimali, tuangazie jicho letu katika rasilimali za miwa na viwanda. Kule Mombasa, kesi ilifaa kusikizwa na kuamuliwa hivi leo. Na mbali na kesi hiyo ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa sasa hivi, wacha tujiunge naye Francis Mtalaki ambaye anatupasha hali ilivyo. Tumeshuhudia kutoka asubuhi ya leo mvua kubwa katika maeneo kadhaa Mombasa. Mtalaki, hali ikoje kwa sasa?
Na Kaka Lofty, kwa sasa pametulia kidogo tu kuhusiana na mvua hii ya masika ambayo imekuwa ikinyesha kuanzia mida ya alfajiri, na kwa sasa kama unavyoona basi sina mwavuli ila naweza kukuonyesha tu athari ambazo labda zimeweza kujitokeza kutokana na mvua hii. Kama unavyoona hapa, nipo katika barabara ya Nyerere, barabara ambayo ndio unaingia jiji kuu la Mombasa kama unatoka maeneo ya Kwale kule ama unataka kuelekea maeneo ya Kwale na feri. Haya ni baadhi tu ya magari ambayo yanaelekea upande wa kivukio cha feri na mengine pia yanaelekea kuingia katika jiji la Mombasa. Na unavyoona basi hii barabara ya pili, upande wa pili ambapo wanapaswa kuingilia wameachana na ile barabara. Alafu sasa imewalazimu kuweza kutumia barabara moja kutokana na kwamba upande wa pili kumejaa maji, kumeloa maji, wale abiria ambao huwa wanapitia upande wa pili hawawezi sasa kutumia ile barabara kutokana na kwamba mvua nyingi imeweza kunyesha, maji yakaweza kukutana katika eneo hile. Na ni athari tu za kuweza kukupasha mengi kuhusiana na mvua hii ya masika ambayo kulingana na wana hali ya anga ambao wameweza kusema kwamba kutakuwa na mvua ambayo itakuwa ikinyesha kuanzia jana, leo ndio imenyesha pia, alafu pia na kesho wanasema kwamba mvua itakuwa ikinyesha. Hivyo basi kwa wakazi wa kaunti hii ya Mombasa na pia maeneo ya pwani ambapo kulingana na zile ripoti ambazo tumeweza kupokea, kaunti kama vile Kwale pamoja na kaunti ya Lamu na Kilifi pia wanapaswa kuwa makini sawa na Tana River kuhusiana na kwamba huenda kukawa na mafuriko katika kaunti hizi tano ambazo zipo katika ukanda huu wa pwani. Na ni kuweza kuwapasha tu watazamaji wetu kwamba jinsi ilivyo katika kaunti ya Tana River ambapo kumekuwepo na mafuriko pia, gavana wa kaunti ya Tana River ameweza kusema kwamba wakazi waweze kuondoka katika maeneo ambayo huenda kukawa na mafuriko na athari zozote ambazo zinaweza kuja na mvua kama hii. Lakini kwa sasa imetulia kidogo jijini Mombasa, lakini athari zake ni kama hizi. Na pia serikali ya kaunti ya Mombasa inafanya kile iwezalo kuona kwamba wameweza kukabiliana na masuala kama haya, ikizingatiwa kwamba baadhi ya maeneo mengi pia wanashuhudia masuala kama haya kutokana na kwamba kumekuwa na mafuriko katika maeneo kama vile Kisauni, tumeweza kutembea sawa na maeneo kadha wa kadha ambayo yapo katika katikati mwa jiji la Mombasa. Kaka Lofty,
Mtalaki, maafa, hasara yoyote kufikia sasa?
kwa sasa hamna hasara yoyote, lakini ni kwamba ni changamoto tu ya usafiri kama unavyoona kwa watoto wa kwenda shule pia inakuwa ni changamoto, kwani wajua lazima waweze kurauka asubuhi kuelekea shuleni kuweza kupata masomo, na ikiwa basi ndio muhula wa tatu ni kwamba waweze kuomba Mungu kwamba mvua hii itakapoendelea basi masuala kama haya yazidi kudhibitiwa ili waweze kufika shuleni mapema. Hapa pia wapo wanafunzi wanapita hapa, kwani zipo shule mbili, kuna Star of the Sea ambayo iko hapa na napata pia changamoto ya kuweza kuingia katika shule hii.
Naam.
Na hivyo basi ni kwa wakazi inakuwa ni changamoto kuweza pia kufika katika maeneo ya kufanyia kazi, shughuli zao za kawaida ni changamoto.